Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana ambayo tunaitegemea kuweza kutimiza ajira milioni 8 ambazo chama chetu kilitaka zipatikane. Hapa ndiko mahala tunapopategemea sana baada ya kilimo kupata ajira rasmi kwenye viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitachangia mambo mawili tu makubwa. Kwanza ni umuhimu wa kulinda viwanda vyetu vya ndani, lakini pili bajeti kwenye wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nampongeza sana waziri na timu yake. Timu hii iko vizuri na inafanya kazi vizuri sana. Katibu mkuu amepanga vizuri sana safu yake na ni mtu anaye rahimu, anafikika, watumishi wake wanampenda na sisi kamati tunampenda sana. Lakini nimtetee pia mkurugenzi wa TBS Ashura Katunzi, anafanya kazi kwa weledi. Ni mwanadada ambaye kwa kweli rais amepatia sana kumchagua pale. Tatizo lililoko Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ni kubwa na ina mipaka mingi, na mipaka mingi ni porous, na hivyo sasa udhibiti wa vifaa kuingia nchini unakuwa ni mgumu sana, lakini ugumu unaongezeka zaidi kwa kuinyima bajeti wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ni ndogo. Iko mipaka leo katika nchi yetu haina hata skana kwa sababu ya bajeti ndogo. Kwa hiyo kuna bidhaa zinapita haziskaniwi kwenye mipaka. Sasa hapo unategemea nini? Kutalindaje viwanda vyetu vya ndani iwapo vitu vinaingia na hata vile vinavyoingia kwenye njia sahihi baadhi ya vifaa bado havina? Kwa hiyo mimi niombe sana mama yangu, rais wangu mpendwa, kwa jinsi ambavyo amekuwa akiachia bajeti kwenye wizara nyingi na mafanikio tunayaona. Hapa pia kwenye bajeti hii kuna kila sababu ya kuongeza fedha kwenye wizara hii. Uzuri watumishi walioko sasa ni wachapakazi ambao wanafanya vizuri, wakipata fedha mambo haya yatakuwa mazuri sana. Hilo lilikuwa ni sehemu ya bajeti. Lakini sehemu la kulinda viwanda, mheshimiwa, kama ambavyo wenzangu wamesema, viwanda vyetu vya ndani hasa kwenye material ambazo Watanzania wanazitumia kwa wingi, bati, nondo, mabomba, kwa sababu swala la kujenga nyumba ni swala la lazima. Kila Mtanzania aliyezaliwa katika nchi hii anawaza kwamba afike mahala ajenge nyumba aishi na familia yake, na kujenga nyumba ni jambo la mara moja, na katika kujenga nyumba material kubwa ni bati, nondo. Sasa hizi material, Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya wenzetu ambao tumewapa uhuru wa kuja kuuza bidhaa kwenye nchi yetu wanatuletea bidhaa feki sana. Bati la rangi, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiliezeka baada ya miezi mitatu linakuwa na rangi ambayo hata huijui ni rangi gani kutokana na jinsi ambavyo linunua. Mwanzoni hatukuwa na hivi viwanda ambavyo vilikuwa vina uzalishaji, tulikuwa hatuna namna, ilikuwa inabidi tuimport tu. Lakini kwa sasa viwanda vyetu vya ndani vinazalisha excess zaidi ya kiwango. Mabati ya rangi tunayotakiwa kutumia kwa nchi yetu ni tani 130,000. Leo viwanda vyetu vina uwezo wa kuzalisha tani 260,000. Kwa hiyo tuna ziada ya tani ya 130,000. Kama isingekuwa masuala ya kuangalia angalia sijui nini, tungepiga bani kabisa tusiingize bidhaa. Lakini kwa sababu ya biashara huria, basi tuweke kakodi ambacho katasababisha wale wanaotaka kuleta wasiwe na hamu kubwa ya kuleta. Kama una hamu sana kuja kuuza Tanzania, basi pale mpakani utuchangie fedha ya kutosha. Kwa hiyo niombe serikali, niombe sana Wizara ya Fedha kwenye finance bill na mambo yanayokuja, tuongeze kodi kwenye bidhaa za bati, bidhaa za nondo, bidhaa za mabomba, kwa sababu viwanda vyetu vina uwezo mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa macho yangu nimekwenda pale Lodhia Industry, kuanzia chuma kinapoanza kusafishwa, kinayayushwa, nondo inatengenezwa mpaka inatoka, ni kifaa unakiona kabisa kwa macho ni bora. Nimeangalia bati inavyoanza kutengenezwa, bati ya geji 30 ukiishika ni sawa na bati ya geji 28. Bati ya geji 32 ukiishika kwa mkono kama vile ina 30 pale Lodhia Industry. Na mzigo umejaa, Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda godown mzigo umejaa. Nikawauliza huu mzigo kwa nini umejaa? Wanasema kule sokoni kuna shida, bati zetu zikienda zinaonekana zina bei kubwa, zile za wenzetu wageni, sitaki kutaja ni nchi gani mnaijua, zina bei chini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bati wakati linagongwa likianguka kutoka juu likafika chini linatoboka, utafikiri limetobolewa na majani. Ni jinsi ambavyo ni duni. Kwa hiyo niiombe sana serikali tuongeze kodi, tulinde viwanda vyetu vya ndani vinaajiri. Lodhia pale, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ajira 500. MMI Steel kuna ajira 300 za direct ambazo ni vijana wetu wa Tanzania wameajiriwa. Kwa hiyo kuna faida ya kodi, Kuna faida ya ajira, kuna faida ya bidhaa bora kwa Watanzania. Tutakuwa tumewatendea haki sana tukilinda viwanda hivi. Mwanzoni tulikuwa tuna haja ya kuimport, lakini sasa hatuna haja ya kuimport kwa sababu viwanda hivi vinaweza. Sumenti tumeweza, sasa kwenye bati tunaenda, nondo tumeweza, sukari usiseme miaka mitatu ijayo habari ya vibali itakuwa haipo tena. Kwa hiyo mheshimiwa, nchi yetu inakuwa, na hii ni kutokana na uwezo mkubwa wa rais wetu, jinsi ambavyo anaziachia fursa, anaachia bajeti, mambo yanakwenda. Kwa hiyo niombe sana, wizara hii iko vizuri, watendaji, timu rais ameipanga nzuri, tuongeze bajeti. Waziri wa fedha kwenye finance bill, tafadhali kaka yangu, mahali popote ulipo, angalia namna ya kurekebisha kodi za watu wanaoingiza hivi bidhaa nchini, ili tulinde viwanda, tulinde ajira za vijana wa Kitanzania. Viwanda hivi vikifungwa, kuna ajira nyingi sana zitapotea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilitaka niseme hilo kwa nguvu. Lakini kwenye viwanda vya vileo kuna maneno mengi sana hapa. Oh, vileo vinaharibu watu na nini. Mheshimiwa, hiyo ni tabia ambayo inabidi tuwajenge watoto wetu na wazazi wetu. Unywaji wa pombe uendane na maadili. Hatuwezi kuzuia viwanda vya pombe kwa sababu vimeajiri. Kwa mfano hiyo super brand hiyo multi brand ya pale. Njoo na kuli kwangu Mkalama ndugu yangu. Maana tatizo nadhani mnasema mnang'ang'ania huku Babati kwa sababu ya maji. Sasa na sisi tutapata maji ya Ziwa Victoria hivi karibuni, lete kiwanda na huko Mkalama, ajira uajiri na huku watu wenu. Najua wengi watatoka pale pale. Hawa Watanzania wanaotengeneza hivi viwanda vya ndani ambavyo vinaleta ajira tuwalinde, tusiwavunje moyo. Kama unywaji wa pombe unakwenda kinyume, basi ile wizara inayohusika na maadili tuende tujipange vizuri, bunge hili tujipange vizuri, tuhakikishe kwamba pombe inanywewa na watu wenye umri unaohusika, wenye kipato kinachohusika, kwa kiwango kinachohusika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa moyo wa unyenyekevu naunga mkono hoja.
Asante.
Hongereni sana mawaziri, endeleeni na kazi. Asante sana.
Mheshimiwa Gallos, jiandae. Mheshimiwa Kamonga, jiandae. Mheshimiwa Kunti.